Shairi nambari 2 Mahat, tunakwenda wapi?
Naam. Tunarudi Zanzibar.
Eh, okay.
Mhm. Tunarudi Zanzibar, tunakuja Unguja, tunakwenda kaskazini kule Kilimani Tazari.
Eh, Kilimani Tazari.
Naam, naam. Tunamkuta huyu bwana Umumi huyu bin Ali.
Tutamkuta nani huyo? Okay.
Kaskazini Unguja yuko kule Kilimani Tazari.
Kilimani Tazari.
Yeye shairi lake anasema, kwa nini ni nyama tatu?
Kwa nini ni nyama tatu?
Ni nyama tatu tatu. Kwa nini siwe mbili? Kwa nini siwe nne? Kwa nini siwe tano? Kwa nini ni nyama tatu?
Kwa hiyo maki kama hujasikiliza nini ambacho umekusudia, pengine utasema hii ni nyama ya ng'ombe, mbuzi na ngamia, sio?
Naam, na ngamia ni nyama tatu.
Lakini nini kakusudia ndani yake?
Sasa hatujui kafikiria nini, acha tuangalie ndani inshallah.
Naam, naam.
Sina ngubu, sina jicho, nauliza kula mtu chochote alicho nacho kunijibu athubutu, tena bila ya kificho nijibuni enyi watu. Kwa nini ni nyama tatu kwenye kila mshikaki? Najiuliza ni mila au zetu tamaduni, yanisonga masuala yaniumiza kichwani.
Ndio.
Kwanza ondoweni hila mnitoe matatani. Kwenye kila mishikaki kwa nini ni nyama tatu?
Wacha we. Naam.
Najiuliza kimila au zetu tamaduni, yanizonge masuala yaniumiza kichwani. Kwanza ondoweni hila mnitoe mashakani. Kwa nini ni nyama tatu kwenye kila mshikaki?
Naam, naam, naam.
Nilimotembea mie mishikaki kununua, vinne visitimie nyama tatu mote huwa. Hivi mwaelewa nyie au hamjagundua? Kwenye kila mshikaki kwa nini ni nyama tatu?
Naam.
Dasisemi uongo, nimefika kutembea Changanyikeni Ubungo, tafiti mejifanyia. Kariakoo na Mongo pia nilijionea.
Naam.
Kwenye kila mshikaki kwa nini ni nyama tatu?
Ndio.
Jana nilienda Foro hali nikajionea, kwenye yote mishororo nikapita kukagua. Nungwi sema Nyautoro leo nimejionea. Kwa nini ni nyama tatu kwenye kila mshikaki?
Naam.
Au tamaduni zao na waomba nijibuni, kwa nini wafanye wao au sheria nchini? Wapewa katiba yao au nini wabaini? Kwa nini ni nyama tatu kwenye kila mshikaki?
Naam.
Hapana nitamalaki, nasubiri nijibiwe. Mshikaki siutaki mpaka jibu nipewe. Kama kosa nishitaki na hukumu itolewe.
Ndio.
Kwa nini ni nyama tatu kwenye kila mshikaki?
Kwenye kila mshikaki. Yaani mimi hadi analeta shairi hili huyu jamaa, sikuwa nimefanya utafiti wallahi.
Naam,
Mimi kinunua mshikaki najua napeleka lakini sijafanya utafiti.
nakula tu. Kumbe bwana, nyama zinakuwa tatu,
Yani kwa kawaida aghlabu yake inakuwa ni tatu, sio?
inakuwa ni tatu. Sasa yeye anauliza kwa nini hata zikwe tatu?
Okay. Au pengine wana maana kuna ile namna ukataji, pengine kuna baadhi ya vipande vinakuwa vikubwa ndio wanafanya vitatu, vikiwa vidogo wanafanya vinne.
Naam, naam. Pengine vinakuwa vidogo.
Au pengine akafanya utafiti akaona kwamba ni tatu ni tatu tu.
Ni tatu. Kwa swala hili kidogo mie Hapa nitamkosoa, lakini nitajaribu kutunga. Unajua si washairi bwana, ukiuliza swali kishairi unatakiwa ujibu kishairi.
Naam, naam, naam. Kishairi, naam, naam, naam.
Nitajaribu kumjibu kishairi, lakini pia niongezee kidogo hapa.
Kishairi. Ndio.
Mishikaki siku hizi mingi sio mitatu.
Inakuwa nyama ngapi?
Amesema kwamba hapa kuna sehemu amesema amekwenda Forodhani, labda pengine Forodhani amekwenda zamani, lakini kwa siku hizi kuna mishikaki ile ya kome ile bwana haitiwi mitatu ile bwana.
Okay. Naam, naam, naam. Wanatia mingapi?
Ile wanatia mingi. Sijafanya utafiti wa kuihesabu mingapi, lakini inakuwa ni mingi tu, hata ile ya chaza inakuwa ni mingi tu.
Naam, naam, naam. Okay.
Labda yeye pengine ametembelea zamani Forodhani, lakini kwa siku hizi bwana mishikaki naona imekuwa sio mitatu tena.
Mambo yamebadilika kidogo.
Yamebadilika kidogo. Sasa sijajua kama ndo bei pia pengine imezidishwa au vipi?
Lakini sasa hapa kwenye bei maana tusije tukaona kwamba kuna ongezeko la vipande vile vya nyama, lakini bei pia imebadilika.
Imebadilika. Lakini amezungumza kitu ambacho kipo, kitu ambacho kipo maeneo mengi, mishikaki inakuwa mitatu ile vipande vitatu.
Okay.
Sasa yeye anauliza kwani ni mila, watu wamezoea hivyo, au kuna mtu alileta habari hiyo kwamba mishikaki lazima iwe mitatu.
Okay.
Kwa hiyo ni swali hili anauliza na linataka jibu.
Okay.
Kwa hiyo washairi bwana, mnakaribishwa kujibu.
Okay. Bila shaka.